Hakuna wivu, hakuna mapenzi.
Okay.
Hakuna wivu, hakuna kupendwa. Mtu anayekupenda lazima awe na wivu na wewe.
Mbele yako tuko na mtumishi wa Mungu anayefahamika kwa jina la Bahati Bukuku. Bila shaka ukiona hii sura tu unakuwa unaikumbuka na unakumbuka nyimbo zake nyingi nyingi nyingi. Mtumishi, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Habari za uzima?
Namshukuru Mungu ni mwema.
Okay. Unaweza watazama watazamaji wetu kule ili wakuone vizuri kabisa.
Sawa.
Maybe kwa wale ambao ndo mara ya kwanza wanakutazama na kusikiliza ukiwa unafanya interview kama hivi, unaweza kutumia fursa hii kuwakaribisha kanisani kwako wakafahamu, then tukaendelea na mambo mengine.
Majina yangu naitwa Mchungaji Bahati Bukuku na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huduma ipo Tegeta na Manga, inaitwa Nguvu ya Neno la Mungu. Karibu sana Tegeta na Manga. Unashuka tu pale, unauliza bodaboda, nataka kwenda kituo cha maombi na maombezi, Nguvu ya Neno la Mungu kwa Mchungaji Bahati Bukuku, basi wanakuleta. Karibu sana.
Okay. Hongera sana, tunaona umekuwa pastor saizi.
Kwa kweli namshukuru Mungu, amenipa neema, amenipa kibali kipya, amenipa nafasi nyingine ya upendeleo.
Okay. Okay.
Naona ni neema ya Mungu.
Okay. Sasa bana, yani kumekuwa na trendi na maneno kama fununu nyingi ya kwamba waimbaji wengi sana saizi wanakimbilia kwenye masuala ya uchungaji. Hili likoje kwa upande wako?
Wanakimbilia, sio wanakimbilia, huko ndio kwao.
Yeah. Huko ndo kwao.
Mngesikitika sana, nadhani mngesikia kama wamefungua baa. Sikia waimbaji wamefungua makanisa. Sidhani kama ni kitu cha kushtuka. Hutakiwi kushtuka kwa sababu ni majira yao na ni wakati, ni majira yetu.
Okay.
Kusoma Biblia inakwambia mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
Oh.
Sasa sisi wengine tumesikia tangazo kwamba watenda kazi ni wachache, kwa moja kwa moja tumeamua kuingia kazini. Kwa hiyo mtu wa Mungu, yani ukisikia tu waimbaji ni wachungaji, usipate shida, usipate homa. Tumesikia tangazo, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Sasa tumejitokeza kufanya kazi.
Okay. Kuna trendi ambazo zinaendelea hapa katikati ambazo zinahusiana na watu wengi wakihusishwa na watumishi pia kuachana na wapenzi wao ama waume zao ama wake zao. Hii kwa upande wako naiongeleaje, mtumishi wa Mungu?
Mimi natamani sana watu wajifunze kitu kimoja kutokana na swali lako kwamba watu wengi ndoa zinasumbua, ndoa zinaingia kwenye migogoro, watu wanaachana, watu wanaachika.
Okay.
Inafika wakati inakaa kama fashion, lakini sio fashion. Inafika wakati watu wanaona ni kawaida, lakini sio kawaida. Katika ulimwengu wa roho ni pigo,
Okay.
kwa sababu ndoa ni sehemu ambapo panatakiwa patengeneze chanzo cha baraka.
Okay.
Kwa hiyo panapokuwa na mafarakano hakuna baraka.
Okay.
Biblia inasema pesa ni teule, kwa manake pesa haikai sehemu yenye makelele. Pesa haitaki fujo na haikai mahali ambapo hapana pana makelele. Kwanza upendo. Mtu unapoongelea upendo unahisi nini?
Okay.
Unawaza nini? Unaujuaje upendo? Mimi kama mimi wangeniambia upendo ni nini, mimi ningesema upendo ni shambulio la moyo. Upendo ni shambulio la moyo. Upendo ni shambulio la moyo. Yaani upendo, ili upendo lazima moyo uwe umevamiwa na kitu.
Okay.
Yaani unamjaa mtu. Kama mtu ana mtu au ana mke au ana mume, lakini hamuhisi ndani, yani hajachukua nafasi kwenye moyo wake, hapo hakuna upendo.
Okay.
Unajua kuna mtu mwingine anasema acha tu tuendelee kuishi ishi, baadaye tu nitamzoea zoea, basi nitakuwa nampenda. Huo sio upendo.
Okay.
Upendo ni shambulizi la moyo.
Okay.
Naongelea mahusiano. Ili mtu awe mke wako, awe mume wako, lazima uiteke nafasi ya moyo wake, uwemo wewe.
Okay. Okay.
Kama ni mwanaume uwepo kwenye moyo wake, na kama ni mwanamke naye achukue nafasi, yani kila mtu achukue nafasi ya mwenzie kwake. Ndo unaweza ukaona kabisa kwamba mtu atamani kumfanyia mtu mambo mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ni yeye mwenyewe yuko ndani ya mtu, amemjaa.
Amemjaa kwenye moyo wake.
Automatically ukimpenda mke wako, hata sehemu ya kupiga uone.
Wow.
Yaani ukimpenda mke wako, chochote unachokiona kwake kinakuvutia. Akikukosea unatamani labda upige hata ngumi moja ya uso, lakini ukiangalia unaona pale kwenye uso wake pale kuna kitu kinakuvutia. Unatamani wakati mwingine labda nimchape makofi, lakini unaangalia pale pa kupiga kofi hupaoni nini, pamefunikwa na upendo. Ndio maana unaweza kukuta kuna mtu anaweza kutoka huko amekasirika, amejaa, amevimba, lakini akimtazama mke wake anakosa sehemu ya kupiga, anaishia tu kumkumbatia na kumwambia mama, usirudie tena.
Okay.
Upendo.
Upendo.
Upendo. Kwa hiyo ukimwona mtu anaweza akamfanyia mke wake mabaya, manake huyo tayari hampendi.
Hayuko kwenye moyo.
Huyo tayari upendo umeshaondoka.
Okay.
Ukiona mtu hamheshimu mke wake, manake upendo haupo. Mkipendana hamuhitaji kuambiwa eti kwamba samahani mke wangu naomba uniheshimu. Automatically utaheshimu maana umependa.
Okay.
Ukipenda utamani nimuumize. Yaani nikimpenda mume wangu siwezi kutamani nimuumize. Na siwezi kufanya vile asivyopenda.
Okay.
Kwa sababu huzuni yake ni huzuni yangu.
Okay.
Kwa hiyo watu wakipendana wanaambukizana furaha.
Okay.
Kwa sababu hakuna mtu anatamani kumuondoa mwenzie kwenye uwepo fulani.
Okay.
Ndio maana unaweza kukuta kwamba kuna wamama wakiwakosea ume zao, hata akiona tu jamaa amemtazama tu macho, anajua macho ya mume wangu ni ya furaha, haya ni macho ya huzuni.
Hapo tayari.
Yaani tu kafanya kituko tu mbele ya mume wako, akakutazama tu, unajua kabisa haya macho ni amani, haya sio amani. Kwa nini? Kuna kitu unakihisi kutoka kwenye moyo wako, kuna mapokeo ambayo unayaona, kuna namna unavyomjua mwenzi wako,
Okay.
kwa sababu ni watu ambao mko pamoja na mmeshibana. Kuna vitu unavihisi, hata kama kuna changes zinatokea, hata kama kuna mtu hapo ameingia muuni hapo katikati, kuna vitu utavisoma haraka kwa mwenzi wako. Mtu akipenda ile kwa kumaanisha, moyo unakuwa umevamiwa, yani umevamiwa. Kwa hiyo definition ya upendo, mimi naona ni shambulio la moyo cha kwanza.
Okay.
Moyo ukishambuliwa vizuri, ndio mtu utasikia mimi pale nimependa. Hata kama tutatokea washauri, hata kama nitakuwa mshauri, hata kama nani atatokea kukushauri, unakuwa umemaanisha.
Okay.
Ndio maana unaweza kukuta mtu amependa mtu, kakutana naye kwenye daladala, kamuona tu kwenye daladala, jamaa unakuta kamuelewa mtu, wamepanda tu kwenye ndege, kapita tu, unakuta mtu yani ameshindwa kujizuia, amependa. Unaweza kukutana na mtu mwingine akwambia hiyo ni tamaa. Sio tamaa, hilo ni shambulizi,
Kwa hapo
shambulio la moyo.
mtu anakuwa ameshambuliwa, anashindwa kujicontrol mwenyewe.
Yaani huwezi upendo wa ukweli unakosa control kabisa.
Okay.
Yaani ukipenda unamaanisha, ukipenda lazima uwe na wivu, ukipenda lazima uwe unafuatilia.
Okay. Okay.
Mtu asikudanganye kwamba eti oh, mimi mke wangu ana wivu, ananifuatilia fuatilia, mimi sipendi wanawake wenye wivu. Mpaka mimi nashangaa, hupendi kufuatiliwa, humpendi, ndio maana unaona anakukera anapokufuatilia. Yeah.
Okay, na hivi kweli kama mtu anampenda mke wake, Na kama unavyosema upendo ni shambulio la moyo. Anaweza akathubutu kweli kunyosha mkono wake ampige anayempenda?
Utapaona wapi pa kupiga? Ukipenda pa kupiga uoni.
Okay.
Ukipenda hata kama unamuonya utamuonya kwa upendo.
Okay.
Hutatamani hata watu wasikie. Hutatamani hata ndugu zako wajue. Hutatamani marafiki zako wajue ubaya wa mke wako. Kwa hiyo utamuita tu, utakaa naye, utamuita mume wako, mtaongea, mtajadili, mtayamaliza. Kwa nini? Kwa sababu mume wako anakuwa yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Katika kitu ambacho kinanishangaza, utakuta mtu anasema sipendi mwanamke mwenye wivu. Sipendi mwanamke mwenye wivu, mimi nataka mwanamke ambaye hana wivu. Mtu ambaye hana wivu ni malaya tu ndio ambaye hana wivu. Maana anajua wewe muda wowote unaondoka unaenda kwa mtu mwingine.
Okay.
Huyo hawezi kuwa na wivu kwa sababu anajua hata hivyo wewe sio wake. Lakini hebu nikuulize kitu, mtu una gari moja, umenielewa? Huwezi ukafanana na mtu mwenye magari 10.
Ya kweli.
Ako kagari kamoja unaweza kujikuta kila siku kanapita nani huko kaosh.
Kaush.
Unakachukua kagari kako, unakachukua asubuhi, unakagua matairi asubuhi, yani kabla hujaondoka nyumbani unahakikisha kagari kako kako sawa. Kwa nini? Kwa sababu unalo moja. Lakini mtu mwenye magari mengi hana shida. Ili likibuma anawasha hili, ili likisumbua na ili sijui nalie mungurumo, hana hata shida. Ndivyo alivyo mwanaume ambaye ana wanawake wengi. Hawezi kuwa na wivu kwa mke wake. Mwanaume ambaye ana mke mmoja peke yake ana wivu kupita kawaida. Mwanamke ambaye ana mume mmoja ana wivu kupita kawaida.
Okay.
Ukimwona mtu hana wivu, maanake hauko peke yako.
Kwa jiongeze hapo. Umepima.
Hauko peke yako. Umenielewa? Ndio maana unaweza kukuta kwamba mtu mwingine umesusa kula, hakuna hata kuuliza mama nini shida. Wewe umesusa, nakwambia utakuwa umeshiba bwana. Utakuwa umeshiba. Hamna upendo.
Okay. Okay.
Mtu yoyote ambaye ana mapenzi kwa mwenzake ya ukweli hawezi kutamani mwenzake apite kwenye hali ngumu.
Okay.
Hawezi kutamani kumfanyia vibaya, kwa sababu upendo haufundishi tabia. Tabia inajitengeneza yenyewe kwa ajili ya upendo. Tabia inajitokeza yenyewe. Ukimpenda mtu, kuna tabia ambayo ilikuwa sio yako, lakini itakuja tu. Unajua kabisa huyu mwanaume hapendi kelele, na mimi ni mpenzi wa kelele. Kwa sababu ya kumpenda natakiwa nipunguze kelele.
Okay.
Anajua kabisa huyu mwanamke hapendi, yani hapendi mambo ya mangumi mangumi nini nini, umenielewa? Anajua tu kabisa mke wangu nikiongea sauti kali moyo wake unapata shida. Unakuta mwanaume na yeye ameanza kwa hiyo tabia mnaanza kujishape, kuanza kufanana. Kwa hiyo ukianza kuona mtu anakataa kubadilika tabia yake, mnakaa mnajadili, tuache hiki na hiki na wewe acha hiki na hiki ili tuende hivi. Mtu amkubaliani kwenda hapo, hapo upendo umeisha. Hapo upendo umeisha. Imebaki kitu lile tuvumiliane. Sasa kuvumiliana sio kupendana.
Okay.
Kuvumiliana sio kupendana. Kupendana, watu wanaopendana wanaoneana wivu. Leo kutana tu na mbaba, utakuta mbaba wa baba wa mama, utasikia mume wangu ana wivu sana, mke wangu ana wivu sana. Unajisikiaje kuishi na mtu ambaye hana wivu na wewe? Unasikiaje? Yaani moyo wako unajisikiaje? Umekaa asubuhi mpaka jioni hakuna mtu anayehisi unaibiwa. Haimaanishi kwamba una tabia mbaya, lakini kwa sababu ya kupenda, jamaa lazima awe na wivu na wewe. Hakuna wivu, hakuna mapenzi.
Okay.
Hakuna wivu, hakuna kupendwa. Mtu anayekupenda lazima awe na wivu na wewe.